نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Katika wiki iliyotangulia nyuma tulianza aya nambari 213, lakini hatukuimaliza. Tulikomea katika nukta wa mundhirin, ambao tulisema aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea sisi na kutupa habari juu ya asili ya dini hii. Walikuwa watu walikuwa katika itikadi moja na kinyume chake walikuwa katika dhalal. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma manabii na mitume mubashirina, wakiwabashiria watu kheri, wa mundhirin, ay wayuhadhiruna an-nasa, na wakiwatahadharisha watu min adhabi Allah azza wa jalla, kutokana na adhabu ya Allah azza wa jalla. Faqala wa mundhirin, na neno wa mundhirin man asa Allah bithamarati al-ma'siya min hirman ar-rizqi wad-da'fi wal-ihana, na atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hao waliokuja kuonya wamekuja kuonywa yule ambaye anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye natija ya maasiya ni kuharamishiwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hirmanu rizqi huna, na kuharamishiwa riziki hapa anakusudia rizqul imani wal ilmi, riziki ya imani na elimu. Kwa kuwa tulisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti almala man yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti al-imana illa man yuhibbu au man yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa mali anayempenda na asiyempenda, wala hampi elimu Allah yule ambaye hampendi. Allah hampi elimu na imani yule ambaye hampendi. Kwa hiyo riziki inayozuiliwa hapa ni rizqu al-imani wal-ilmi wad-dha'fi wal-ihana, na Allah humpa udhaifu mtu huyo na humpa udhalilifu kwa kule kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote haya hirmanu rizqi wadh-dha'fi wal-ihanati wal-hayati ad-dayiqa, na maisha ya dhiki, yote haya yanaitwa al-khudlan. Al-khudlan wal-khudlan ضد التوفيق, al-khudlan ضد التوفيق. Allah subhanahu wa ta'ala anapoondosha taufiki kwa mja, kusema mja huyo imemdondokea kwake yeye al-khudlan, Allah hamwafikishi katika yale ya kheri. Wa ashaddu dhalika, na baya zaidi katika hayo, na baya zaidi katika hayo yaliyotajwa juu, sakhtullah, ni kuchukiwa na Allah. Kinyume chake yule wa mwanzo ambaye amemtii Allah subhanahu wa ta'ala amepata natija na faida kubwa zaidi ni kitu gani? Jazakallahu khairan. Ridwanullah, ameridhiwa na Allah. Kuridhiwa na Allah ndiyo ghayatu almatlub. Ridwanullah huwa ghayatu almatlub. Kuridhiwa na Allah ndiyo kilele kinachotafutwa. Na ndio maana wanawachuoni walikuja kuikosoa katika makosa yaliyokuwemo katika Safwatu Tafsir cha al-Imam as-Sabuni alipofasiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz, akasema ghayatul matlub dukhulul janna. Sema la, ghayatul matlub ridwanullah.
Ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndo ambayo yatakikana yaseme. Na kinyume chake atakayekosa radhi za Allah anapata sakhtullah, ashaddul adhab. Adhabu mbaya zaidi ni sakhtullah, wa ba'da sakhtillah an-nar, wal billah. Na Allah kishamchukia mja humuingiza motoni kwa kuwa hayupo katika waja wake na wale anaowapenda. Allah ana mawalii wake anaowapenda na anapenda kwa wao al-iman. Kwa hiyo akitoka huko Allah huwachukia. Thumma qala wa anzala ma'ahum al-kitaba bilhaqqi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha pamoja na hao manabii waonyaji na wanaobashiria kheri watu, amewateremsha pamoja nao vitabu. Tulisema alkitab ni ismu aljinsi, vinaingia vitabu vyote. Na wanasema baadhi ya ahlul ilmi imetumika neno alkitab mufrad kuonyesha kwamba vitabu vyote sheria yao ya kiusul, msingi wao ulikuwa ni mmoja, wa huwa tauhidullah azza wa jalla. Walidha qala Allah ta'ala alkitab, bimaana al-asl wahid, msingi wao ulikuwa ni mmoja. Wa huwa al-ikhbaratu as-sadiqatu, na kitabu hiko ni zile habari za kweli. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na limetimia neno la Mola wako kwa ukweli na uadilifu. As-sidq, wanasema hadha al-ilm, as-sidq fi al-ikhbar, katika aya hii watammat kalimatu rabbika, sema as-sidq fi al-ikhbar, habari zote zilizomo ndani ya Qur'ani haqa, ni kweli, na yoyote atakayetilia shaka chochote ndani ya Qur'an faqad kafar, huyo amekufuru. Walau shakka fi harfin wahidin faqad kafar, kama qala al-Sheikh al-Imam al-Barbahari katika Sharh Sunna, atakayetilia shaka herufi moja tu huyo amekufuru. Wa adala, ndo haya maneno, wal awamirul adila, na uadilifu, kwa maana amri za Allah zote zipo katika msingi wa uadilifu, al-adala. Hakuna dhulma katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu mashtamalat alayhi alkutubu alilahiyatu, kila kilichokusanya juu yake vitabu vya Allah vilivyoteremshwa, fahuwa haqqun, ni jambo la haki. Kila kilichokuja ndani ya Taurat, kila kilichokuja ndani ya Zabur, kila kilichokuja ndani ya Injili, kila kilichokuja ndani ya Qur'an, kila kilichokuja katika suhuf Ibrahim, vyote hivyo ni haki, hakuna batili. Yafsilu baina almukhtalifain au mukhtalifina, siko nimekuja vipi, lakini akubali zote mbili. Imma kilichokuja kina hukumu baina ya waliozozana wawili au wanaozozana kwa ujumla wao. Yafsilu baina almukhtalifain, takwenda hivyo zote mbili za kubali. Kina hukumu kitabu cha Allah na sheria zilizokuja zinahukumu baina ya waliozozana wawili juu ya jambo fulani. Fil usuli wal furu'i, katika masala ya kiusul. Usul ni masala ya al-aqida, al-aqaid. Kuna watu walizozana katika masala ya al-aqdiyya, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Qur'ani ikaja ikahukumu nini kweli. Kwa hiyo imeondoka dhana ya kusema idha sa'ala sa'ilun aina Allah, yaqulu Hadha sual bid'ah, lianna Allah huwa alladhi a'lama bimuradihi wa bimakanihi. Sema la, القرآن جاء ليفصل بين المختلفين قد اختلفنا بعضنا بعضا. Sisi tumekhtalifiana, tufanyaje sasa? Turejee kwenye Qur'ani, Allah anasemaje kuhusu yeye yupo wapi? Ndiyo makusudio ya haya yaliyokuja. Wakadhalika alfuru', yale yaliyokuja matawi yaliyo juu ya msingi. Ama tumesema kitu gani hicho? Alfuru' inakuwa nini? Ibadatu aljawarihi, al-usul ibadatu alqulub, ambao ni aqida al-aqdiyya, na alfuru' ni ibadatu aljawahir, manake ni al-a'mal adh-dhahira, yale matendo tunayoyafanya, masailu al-fiqhiyya. Tumekhtalifiana katika jambo, farudduhu ila Allah wa rasuli, turejesha huko kwa Allah na mtume wake kwenye Qur'ani. وهذا هو الواجب، نجمbo hili ndio la lazima, inda al-ikhtilafi wat-tanazu'i, katika ikhtilafu na mizozano, an yuradda al-ikhtilafu, kurejeshwa al-ikhtilafu wat-tanazu' ila Allah wa ila rasuli, irejeshwe ikhtilafu na migongano na mizozano kwa Allah na mtume wake. Anasemaje Rasul alayhi salatu wassalam juu ya jambo la kufunga siku ya Jumamosi ikiwa imetabikiana siku hiyo na siku ya sababu ya somo dhatu sabab? Turejesha huko. Kimsingi tunachukua misingi ya kisheria na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafanya istinbat, na hii ndiyo nafasi ya talibul ilmi ay almujtahid almustafid, aweze kuchukua aya ya Allah azza wa jalla, yani dalili au hadithi, kisha achukue msingi, ima msingi wa fiqh au msingi wa tafsiri, kisha aambatanishe pamoja, kisha atoe alistinbat. Kwa hili itakuwa hili. Mfano tunaposema katika aya shirki, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii ni aya. Kisha tukachukua kaida inayosema an-nakira fi siyaqi an-nafi, sio ta'ummu au ya'ummu au tufidu al-umum. Kwa hivyo msingi aya tukaambatanisha pamoja, tukapata hukumu kwamba Allah hasamehe aina yoyote ya shirki. Tumefahamu? Na mithili ya mfano kama huu tutafanya kwa mambo mengine. Allah tufikishe huko na tutie hamu na hamasa ya kusoma. Walaula anna fi kitabihi wa sunnati rasulihi, lau kama pangelikuwa hakuna kwenye kitabu chake Allah na sunna za mtume wake faslun nizai, hukumu ya mizozano, lama amara birraddi ilayhima, asingeliamrisha Allah kurejesha. Lakini kwa kuwa kunao kila kitu kwenye Qur'ani na Sunna kinapatikana, si ndio? Chochote ambacho mtazozana kikiwa ni katika jambo la ibadat au jambo la muamalat, si mmeuziana kiberiti, kiberiti mmeuziana, baada ya kuuziana kiberiti, yule alionunua kiberiti akaondoka akaenda zake nyumbani, kisha akarudi na kiberiti chake hakiwaki. Tujaile kiberiti cha gesi kile, lakini alipojaribu pale kimewaka, kisha akaenda nacho nyumbani, akarudi nacho hakiwaki, shilingi 300 kiberiti. Qur'ani na Sunna imeelezea hukumu ya hawa watu wawili juu ya biashara yao hii, au haikuelezea? Imeelezea, na wanapata suluhu aliyosuluhisha Rasul alayhi salatu wasallam.
Kwa kila kitu kimo kwenye Qur'ani na Sunna. Kwani tunazozana sisi kwa sababu ya jambo kubwa ambalo latofautisha Waislamu katika mambo yao. Msingi mkubwa ni at-ta'assub. At-ta'assub, ushabiki, jambo baya la tuharibu. ولما ذكر نعمته العظيمة بإنزال الكتب على أهل الكتاب، zama Allah Azza wa Jalla alipotaja neema zake zilizokuwa kuu na tukufu, nazo ni miongoni mwazo kuteremsha vitabu juu ya watu waliopewa vitabu. Wakana hadha yaqtadhi ittifaquhum alaiha, na hili linahukumu ittifaqahum alaiha wajtima'ahum, jambo la kuteremshwa vitabu linawahukumia kuwafikiana juu yake na kuwa pamoja. Kwa nini tukisema kwamba kila kitu kimezungumzwa kwenye kitabu, kutakuwa na haja gani ya kuzozana? Hakuna haja, kwa sababu tunapozozana tunarejea katika msingi wetu. Msingi wetu unasemaje? Sote tupite njia hii. Kwa hiyo wewe umekosea na mimi nimekosea, msingi sawa. Au wewe umepatia, mimi nimekosea, nikufuate wewe. Au mimi nimekosea, umepatia, nikufuate wewe. Lazima kwa kuteremshwa kitabu kimoja ndiyo sheria mama tunayoirejelea. Hakuna haja ya kugombana na kuzozana. Sio, imefahamika? Tunapoweka sheria zetu mathalan katika huu msikiti, tumeweka sheria zetu. Atakayezipinga sheria zetu tutamwambia sheria yetu hii, msikiti wetu upo hivi. Kwa lazima aendane na sisi, akiendana na sisi tutawafikiana katika jambo. Hizi ikhtilafu zimetokea wapi? Anasema sasa, akhbara ta'ala annahum bagha ba'dhum ala ba'd, akatoa habari Allah kwenye aya hii kwamba wao waliopewa kitabu wakadhulumiana na kufanyiana uadui baadhi yao kwa baadhi yao. Wa husila an-niza'u wal-khusam, pakapatikana mizozano na uhasama. Wa kathratu al-ikhtilaf, na pakapatikana ikhtilafu nyingi baina ya ahlul kitab. Kadhalika fi hadhihi al-umma lianna al-aya amma, kwa kule kudhulumiana na kuhusudiana baadhi yao kwa baadhi yao, kwamba sisi tukiwafuata wale tutaonekana sisi tupo chini kuliko wao, tutakuwa sisi tumedogoka kuliko wao, kwa tukiwafuata tutawapa kichwa. Dhulma na hasad ikapelekea watu wakabakia na misimamo yao batili, lakini nafsi zao zikikiri juu ya usahihi wa jambo. Nafikiri ni mashahidi juu ya wale wanaotupinga juu ya njia yetu hii, lakini wanapinga kwa vinywa vyao wakiwa na wenzao. Tukiwa nao wanatuambia kwamba nyinyi kweli ndio mpo katika njia ya sawa, wallahi billahi tallahi, wanatuambia. Mimi leo kuongea na bwana mmoja mnamjua, anaitwa Abu Yusuf, kapewa kunya hiyo Abu Yusuf, unamjua? Mnamjua? Ana madevu hivi, anaitwa Sheikh bwana, mnamjua? Anaitwa Makani, mwalimu, unamjua? Yule bwana alikuwa na radi sana juu ya itikadi yetu, lakini katika WhatsApp tukiongea na yeye anasema yeye yupo katika mrengo wetu, lakini Masjid Sunna pale akipewa ile kile kimemba kile kutuchakaza kweli kweli. Anambia shehe, vipi nyinyi mnakosea? Nakosea wapi? Ah, mnakosea. Nafsi zao zinaogopea kwamba tutawapa kichwa hawa. Fakhtalafu fil kitabi alladhi, wakakhtalifiana wao Mayahudi na wale waliokuja baada yao katika kitabu ambacho yambaghi kinapasa an yakunu kuwa wao aula nnasi bilijtimai alayhi, Ndio bora ya watu ambao wawe pamoja katika jambo lao, wao ndio wakakhtalifiana. Wadhālika, na yamekuwa hayo, min ba'di ma 'allamuhu wa tayaqanuhu bil ayati albayyinat, baada ya kujifundisha na kuyajua na kuyakinisha aya zilizo za wazi, wal adillati alqati'ati, na dalili za kukata moja kwa moja. Wadhallu bidhalika dalalan ba'ida, na wakapotea kwa ajili hiyo upotevu wa mbali kabisa kutokana na njia ya haki. Hao Mayahudi na Manasara na wale watakaokhtalifiana kwenye kitabu hichi Qur'an al-Karim wataingia katika maneno haya. Wahada Allahu alladhina amanu, na amewaongoa Allah wale ambao wameamini, min hadhihi al-umma, katika umma huu. Allahumma ja'alna minhum. Lima ikhtalafu fihi min al-haqqi, kwa yale ambayo wao walikhtalifiana Mayahudi. Alwao hii wao inarudi kwa nani? Mayahudi. Yale walikhtalifiana umma huu Allah akawaongoza wakawa moja. Lima ikhtalafu fihi, kumhusu huyo Rasul alayhi salatu wassalam. Tunasema fihi inarejea kwa Rasul alayhi salatu wassalam, kadhalika wanasema baadhi yao yarejea katika haki. Sawa, fihi yani katika haki au Rasul. Allah kawapa hidayah wale walioamini katika umma huu kwa lile ambalo wao wamekhtalifiana kumhusu Rasul kutokana na haki. Fakullu makhtalafa fihi ahlul kitab, kila ambacho wamekhtalifiana watu wa kitabu, wa akhtau fihi, na wakapotea na kukosea ndani yake, alhaq was-sawab, katika haki na kupatia, hada Allahu lilhaqi fi hadhihi al-umma, akaongoa Allah kwa haki umma huu, biidhnihi, kwa idhni yake, taala wa taysirihi lahum wa rahmatihi, na kuwapesishia Allah na kuwarehemu hawa waja wake Allah azza wa jalla. Tuko pamoja? Kwa tukaongolewa sisi kutokana na ikhtilafu walizokuwa nazo. Kwa hiyo wale waliokuja kukhtalifu katika sisi watakuwa wamefuata mrengo wa Mayahudi na Manasara, waliyadhu billah. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, na Allah azza wa jalla huongoa amtakaye katika waja wake kuelekea katika njia iliyonyooka, nao ni Uislamu uliokuwa sahihi alioridhia Allah subhanahu wa ta'ala karne 14 zilizopita. فعم الخلق تعالى بالدعوة إلى الصراط المستقيم. Allah azza wa jalla akawaenezea viumbe wake kuwaita katika njia iliyonyooka, adalan minhu ta'ala, huu ni uadilifu utokao kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqamata alhujjati ala alkhalqi, na kusimamisha hoja juu ya viumbe, lialla yaqulu, isije wao wakasema, jaana min bashirin wala nadhir, hakutujilia sisi mwenye kutubashiria wala mwenye kutuonya. Hali ya kuwa Rasul kaja na Qur'an al-Karim, tupo nayo tunaishi nayo. Wa hadha bifadlihi wa rahmatihi wa i'anatihi wa lutfihi, Allah kaongoa kwa fadhila zake na kwa huruma yake na msaada wake na upole wake, man shaa min ibadihi, amtakaye katika waja wake. Fahadha fadluhu wa ihsanuhu, hii ni fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala, ihsani yake. Wa dhaka adluhu wa hikmatuhu tabaraka wa ta'ala, na hayo ni katika uadilifu wa Allah na hikma yake Allah tabaraka wa ta'ala. Faqad thabata fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, imethibiti katika sahihi Bukhari na Muslim ad-du'a, dua imethibiti ambayo ni dua nzuri mtu kuisoma kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kuyaomba haya ambayo yametokezea katika aya hii. Anasema Aisha radhiallahu anha akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika swala zake, Allahumma rabb Jibrila wa Mikail, Allahumma, ewe Mola wangu, rabba Jibril, Mola wa Jibril, wa Mikail, na Mola wa Mikail, wa Israfil, na Mola wa Israfil.
Fatira as-samawati wal ardi, muumbaji wa mbingu na ardhi. Fatirun bimaana khaliqun bighairi mithali sabiq, muumbaji pasina kufata mfano tangulia nyuma. Fatir. Fatira as-samawati wal ardi, Mola wangu muumbaji wa mbingu na ardhi, alimal ghaibi washahadati, mjuzi wa yaliyofichikana na yaliyodhahiri. Anta tahkumu baina ibadika, wewe Allah unahukumu baina ya waja wako, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale ambayo wao kuhusu haki wanakhtalifiana. Wewe ndio unahukumu Allah. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqi, niongoze mimi kutokana na yale yaliyokhtalifiwa katika haki. Kwa maana mimi katika ikhtilafu siku zote niweke upande wa sawa. Ikitokea ikhtilafu niweke upande wa kupatia, usiniweke upande wa waliokosea. Ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqi biidhnika, Allah niongoze mimi kutoka yale yaliyokhtalifiwa na watu katika haki, biidhnika, kwa idhini yako. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, hakika wewe unamuongoa umtakaye kuelekea katika njia iliyonyooka katika waja wako. Kadhalika imethibiti dua Allahumma arina alhaqa haqqan, Allah tuoneshe haki iwe ndiyo haki ya kweli, wa arina albatila batilan, na tuoneshe batili warzuqna ittibaa, yani arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, tuoneshe haki iwe haki kweli na turuzuku kuifuata. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na tuoneshe batili ubatili wake huwa hapa, kisha turuzuku sisi kujiepusha nao. Wala taj'alhu multabisan alaina, usijalie ni wenye kutuchanganya sisi haki, fanadhillu, tukapotea. Waj'alna lilmuttaqina imama, na tujalie sisi katika wacha Mungu tuwe ndio viongozi. Hii ni dua ambayo unaiomba kutokana na haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza katika aya hii. Thumma qala Allah azza wa jalla, kisha Allah akasema katika aya inayofuatia 214, am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah anawahutubia masahaba. Allah anawahutubia katika aya hii masahaba, anawaambia am hasibtum, au nyinyi, hasibtum ay adhanantum, mnadhania nyinyi. Atao ndio anayezungumzwa hapa, sawa, kwa ndio fa'il. Nyinyi waliokuwa haya wakati ni masahaba, mnadhania nyinyi, am hasibtum, mnadhania nyinyi, an tadkhulul jannata, mutaingia peponi, walamma, na bado, walamma, na bado. Hii lamma itakuwa ni bado kwa sababu ya kuja fi'il mudhari wa mbele kuondoshwa kwa harfu illa, kwa hiyo ilikuwa ya'tikum, ya'tikum, sio? Walipoingia harfu illa tumesoma leo nafikiri, ata ya'ti, lam ya'ti, lamma ya'ti, lam na lamma ni nafiyatan. Kwa hiyo lamma ya'tikum, bado. Ukiambiwa bado tumesema hii ni nafi, lakini kuna lam na lamma. Lam ni nafi na lamma ni nafi. Lam nafilisha nini na lamma nafilisha nini? Tukio tatokezea ilo ambalo nalihitaji. Anamwambia Allah jalla wa ala, hakuambia lam ya'tikum, hayakuja kwenu nyinyi. Akisema lam, pengine lisije tena.
Lakini lamma ya'tikum, bado lamma ay ma asabakum, hayajakusibuni nyinyi bado, lakini yatakusibuni. Tizama hii aya inateremka wapi, tutaelezea. Kisha Allah anamwambia ndo kwanza bado nyinyi hayajakupateni, kwamba ya lazima yatakuja. Kwa sasa hivi bado, hapo mlipo sasa hivi bado, lakini yatakuja. Lamma ya'tikum, bado hayajakusibuni nyinyi, ay lamma yusibukum min al-ibtila, bado hayajakusibuni nyinyi katika mitihani. Mathalu alladhina khalau min qablikum, mithili ya wale ambao wamepita kabla yenu. Alladhina madaw min qablikum, khalau bimaana madaw, wale waliopita kabla yenu bado hawajakusibuni mithili ya wao. Kisha Allah akawapa habari, massatuhumul ba'sa'u, yaliwapata wao alba'sa. Alba'sa ni ashaddul fakri, ufakiri mkubwa zaidi. Alba'sa, ufakiri uliowapata. Wadharra'u, na madhara, al-amrad wal khawf, maradhi na hofu ziliwasibu. Wazulzilu, na walitikiswa. Wazulzilu, na walitikiswa, bianwa'i almakhawifi, kwa aina mbalimbali za hofu. Tahdidu al-a'da, vitisho vya maadui viliwasibu wao wale waliopita kabla yenu. Aya hii, haya yaliyoelezwa sio yaliyowapata maswahaba wa umma huu. Haya yalifanyika kwa al-umamu sabiqa, nyumati zilizopita nyuma. Allah ndo anawaambia maswahaba wa umma huu kwamba nyinyi bado hayajakupateni yale yaliyowapata waliopita kabla yenu. Kama hadithi zinavyotuonesha, mtu anafukiwa kwenye shimo mpaka nusu ya kiuno chake, kisha unawekwa mishara ala rasi, kinawekwa unawekwa msumeno juu ya kichwa chake, kisha anaambiwa atanassa, anakataa, anakatwa kidogo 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 mpaka nisfaini, pande mbili, mtu kafanywa hivi. Nyinyi mmekusibuni tayari, anawaambia haya mmekusibuni. Walipikwa kwenye majungu ya moto wale waliopita kabla yenu, ndani ya moto mtu anaingizwa, anajiona haya mmekusibuni, hajakusibuni bado. Hata yakula rasulu, mpaka inafikia hadi anasema mtume wao, wale waliopita, mtume wao. Rasul huyu sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa hao waliotangulia nyuma, walladhina amanu ma'ahu, na mpaka wanasema wale walioamini pamoja na mtume huyo, mata nasrullah, wanajiuliza lini nusra ya Allah itakuja. Alistijalu, wanaiharakisha nusra ya Allah ifike tena, wamefikia hadi mbaya. Hizi ni aya ambazo zatakikana zizingatiwe kwa mazingatio yake. Ala inna nasra Allahi qarib, tambueni hakika nusra ya Allah ipo karibu. Anasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, kadhalika akasema kadhalika Qatada akimnukuu Imam al-Qurtubi akimnukuu Qatada Ibn Di'am as-Sadusi, kadhalika al-Imam as-Suddi wa aktharu al-mufassirin, na wingi ya wafasiri wanasema nazalat hadhihi al-aya, aya hii imeteremka fi ghazwati al-Khandaq, katika vita vya Khandaq, al-Ahzab, huitwa al-Ahzab kadhalika, ndio aya hii imeteremka. Tazama, wapo vitani masahaba, wapo vitani, tena vita vyenyewe wanaelezea ahlul ilmi, vita ambavyo Kulikuwa kuna aljahdu washiddatu walharru walbardu wasu'ul aishi wa anwa'u shadaid, vita ambavyo vilikuwa vina dhiki, shida, matatizo. Likija joto huja joto kweli kweli, ikija baridi huja baridi kweli kweli, kwa mchana wapigwa na joto, usiku wapigwa na baridi. Maisha yalikuwa magumu kwa wao na shida mbali mbali. Katika vita za al-Ahzab, Khandaq, Allah anaelezea anasema, idh ja'ukum min fawqikum, kumbukeni pale walipokuja maadui kutoka katika mabonde juu mashariki yenu, wa min asfala minkum, na wengine kutoka magharibi ya chini ya mabonde. Wa idh zaghatil absar, pale yalipokodoka macho. Wa balaghatil qulubul hanajir, nyoyo zikapanda juu kwa hofu mliokuwa mnayo ya mauti. Watadhunnuna billahi dhununa, na dhana zikawa nyingi na maneno mengi, wakagawika watu makundi. Wengine wanasema hakika Allah atanusuru dini yake. Masahaba kwa hali kama hiyo, dhana hii ilikuwa. Wengine dhana zao ikawa zipo katikati, kweli pananusuriwa hapa hivi, kweli hii ndio dini ya haki hii, bado hali hii. Wengine wakasema nusra haipo tena. Watadhunnuna billahi dhununa, jamu ya dhann, dhana zikawa mbali mbali. Hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Allah anasema huko kwenye Ahzab walitahiniwa waumini na wakatikiswa mitikiso mikubwa. Ndiyo Allah anateremshia aya hii na ile hali waliokuwa nayo, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum. Umeelewa hayo mliyopata si mithili ya yaliyowapata kabla yenu, lakini lamma ya'tikum, bado yaliyowapata mithili yao hamjayapata, yatakuja. Lamma. Umeelewa? Ukisoma katika tarehe utaona katika miaka ya majivu na mengineyo ilipokuwa dhiki katika miji ya Madina, waliposhikwa masahaba na Allah azza wa jalla. Hiyo ndiyo hali ya aya ilipoteremka, na hizo ndizo zilizokuwa hali ambazo Allah anazielezea. Anawaambia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukhbiru tabaraka wa taala annahu la budda an yamtahina ibada. Allah anatoa habari kwamba hapana budi lazima awatahini waja wake, bisarrai wadharrai, kwa mazuri na mabaya, wal mashaqqati, na mashaka mbalimbali. Allah huwatahini waja wake, kama faala biman qablahum, kama alivyofanya kwa wale waliopita kabla ya hao waliokuwepo. Kwa hiyo khitabu ilikwenda kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khitabu hii ikawahusu umma mzima wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia kwamba nyinyi mtasibiwa mithili ya yaliyowasibu wale waliopita kabla yenu. Kwa hiyo aya tunaambiwa sisi, aya inatugusa sisi kwamba nyinyi ummatu Muhammad nitakutahinini mithili ya nilivyowatahini waliopita kabla yenu. Fahiya sunnatuhu aljariyatu, hii ni sunna ya Allah ambayo tayari imekwisha pitishwa, imeshapita tayari. Allati la tataghayyaru wa la tatabaddalu, sunna hii haigeuki wala kubadilika. Sunna hii ya Allah azza wa jalla haigeuki wala kubadilika. Anna, kwamba man qama bidinihi wa shar'ihi la budda an yabtaliyahu, atakayesimama imara kwa dini yake Allah na sheria yake Allah, hapana budi Allah lazima amtahini huyo. Fa in sabara ala amri Allah, ikiwa mtu huyo atasubiri katika jambo la amri ya Allah, walam yubali bil makari, hakujali juu ya matatizo na yenye kuchukiza na dhiki na shida, Alwaqi'a, yale yaliyomsibu, fi sabilihi, katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa as-sadiq, mtu huyo atakuwa ni mkweli wa amani yake na itikadi yake. Kwa lengo la Allah kututahini sisi ni kutuangalia yale yaliyo vifuani mwetu. Je, tunayathibitisha kwa watu au la? Kwa hiyo Allah anatahini ili atudhihirishe kwamba huyu mnamdhania hivi, huyu siye, huyu mnayemuona mwenzenu, huyu si mwenzenu. Kwa mitihani ikija inafanya at-tamyiz baina ahli al-haqi wa ahli al-batil, huyu mkweli, huyu ni muongo. Alladhi, mkweli ambaye qad nala min as-sa'adati, atapata katika kufanikiwa kamaliha, kwa ukamilifu wake, wa min as-siyadati, na atapata sharaf na utukufu alatiha, kwa uhakika wake, yani as-siyadatu al-haqiqiyya, utukufu na sharaf ya uhakika mtu huyu. Hii ndiyo sunna ya Allah, kutahini waja wake, si umesimama katika sheria yake. Rawa al-Imam Tirmidhi, anapokea hadithi ya al-Imam Tirmidhi na Ibn Majah, na amesahihisha hadithi al-Allamatu al-Albani rahimahullah. Inna 'idhama al-jazaa'i ma'a 'idhami al-bala, hakika ya malipo makubwa yanatokana na mitihani mikubwa. Malipo makubwa yanatokana na mitihani mikubwa. Kila ukitahiniwa zaidi ndio malipo mbele ya Allah yanakuwa maradufu zaidi. Wa inna Allah idha ahabba qauma, na hakika Allah anapowapenda watu ibtalahu, huwapa mitihani. Kwa kutahiniwa ni mapenzi ya Allah. Pale alipowatahini masahaba katika vita vya Khandaq, katika vita vya Tabuk, katika vita vya Uhud na sehemu nyingine, sehemu zote hizo ilikuwa ni mahaba ya Allah juu ya masahaba wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, na hakika Allah anapowapenda watu huwapa mitihani. Faman radiya falahu ar-ridha, atakayeridhia mitihani ya Allah atapata radhi za Allah. Waman sakhita falahu as-sakhtu, na atakayechukia mitihani ya Allah na yeye Allah atampa machukivu. Kadhalika imekuja hadithi wa Sa'd ibn Waqqas, ametaja hadithi hii al-Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu al-Iman, na amesahihisha hadithi hii Sheikh Al-Albani rahmatullah katika kitabu al-Iman. Anasema Sa'd ibn Abi Waqqas, ya Rasulullah, ayu nasi ashaddu bala, nani katika watu yupi anapata mitihani mikubwa zaidi? Nani yupi katika watu Allah humtahini zaidi? Qala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, al-anbiya, manabii ndio wenye mitihani mikubwa ambayo haivumiliki. Tazama mtihani wa Ibrahim alayhi salam ambao Allah amempa, kamzuilia kizazi miaka na miaka. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, mpaka mwisho fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim, tayari shakuwa ajuz. Allah anampa bishara ya mtoto Ismail alayhi salam, kwa kamzaa mtu mzima. Nafahamu aliyekuwa hajazaa muda mrefu akipata mtoto utu uzimani na kuwaje yule mtoto? Ni zaidi ya mboni ya jicho, ni zaidi ya yai lililomeguliwa gakara lake kabakia ile membreni peke yake. Linakuwaje yai hilo? Ugozo umebakia peke yake, yule labebwa kwa tahadhari, ndiyo mtoto anavyolelewa. Allah anamwambia mchinje. Mwepesi mtihani. Akichukuliwa tu kufa, akifa tu hatfu anfi, kafa mwenyewe, maumivu yake ni makali, unaambiwa wewe mchinje. Nani anahimili mtihani huu kama si nabii Ambaye amewafikishwa na Allah. Manabii na mitihani mikubwa, thumma salihun, kisha wale waliokuwa watu wema ndio ni mitihani mikubwa. Thumma al-amthalu fal-amthal, kisha mfano wa wema kwa wema, yani kila aliye karibu zaidi na kujinasibu na kufanana na manabii katika itikadi yake ndiye atakayepata mitihani mikubwa zaidi. Al-amthal fal-amthal, kila ukiwa karibu zaidi katika tariq mustaqim ndipo Allah kucharaza mitihani mikubwa zaidi. Kisha akasema Rasul alayhi salatu wassalam, yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, hutahiniwa mtu kwa kiwango cha dini yake. Hutahiniwa mtu kwa kiwango cha dini yake. Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa dini yake ina quwwa, athiqa athabtu, dini yake imekita vizuri katika moyo wake, quwwatul imaniya, ana nguvu ya kiimani, zida fi balaihi, huzidishwa mitihani yake. Fahamu, huzidishwa mitihani yake. Wa in kana fi dinihi riqa, dini yake ikiwa nyepesi nyepesi, khuffifa anhu, Allah humfanyia takhfifu. Sema bora hiyo tufanye takhfifu, sio? Wala yazalu albala, hapata acha kufanyika mitihani bil mu'min, kwa muumini, hatta yamshia, mpaka anatembea ala al-ardhi, kwenye ardhi hii yuhai. Hadithi inasema yuhai hatta yamshia ala al-ardhi, mpaka mtu huyu anatembea ardhini, walaisa alayhi khati'a, hana dhambi hata moja mbele ya Allah. Huyu ndo yule mitihani kwa mkubwa zaidi. Kila mtu amekuwa mkubwa zaidi, wasamehewa dhambi nyingi zaidi, na ndio mapenzi ya Allah yako makubwa zaidi, mpaka anatembea ardhini mbele za watu hana dhambi hata moja. Haina maana kwamba hakufanya dhambi, kasamehewa zote na bado yu hai, anakwenda mbele ya Allah, daftari yake ya madhambi iko nyeupe kabisa, farigh. Unanielewa? Unapotahiniwa mtu na mitihani ya Allah Azza wa Jalla, usifadhaike. Cha kufanya na kitu gani? Rejea kwa yule aliyekupa mtihani, mwambie Allah, usiponinusuru katika hili mimi nitaangamia, nisaidie katika hili, msaada wako ni wenye kuhitajika. Kama alivyosema Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akihitajia msaada wa Mola wake. Kinyume chake, waman ja'ala fitnatan nasi, na yule atakayefanya mitihani anaotahiniwa na watu, watu wakampa mitihani, kwa maana watu wakamuudhi katika dini yake, na yule ambaye akaijalia na kuifanya na kuichukulia ile maudhi ya watu ambayo anafanyiwa katika njia ya da'wa, katika njia ya ilmu, katika njia ya ibada zake, kaadhabillah, akaweka sawa na adhabu za Allah, kwamba akaichukulia maudhi ya watu yuko tayari aache taa ili aepukane na maudhi ya watu. Si mnaelewa kwamba ukiwa katika taa husalimiki na maudhi ya watu? Ukiwa katika taa, watu wa mwanzo watakaokutia maudhi ni wale ambao ni damu yako, wana familia yako, si ndio ambao wawadhihirishia unaoyajua katika taa ya Allah? Kwa kuwa twamithiliana na Rasul alayhi salatu wassalam, tutakuwa hivyo hivyo. Rasul aliambiwa na ammi yake, baba mmoja na baba yake, tabbalaka ya Muhammad, alihadha jama'tana. Sio hivyo. Na Abu Lahab, umeangamia Muhammad kwa jambo hili la kutudanganya hapa, umetukusanya wewe.
Dawa yako watarajia zaidi familia ndio ipokee mwanzo, ikutie nguvu, ndio kwanza anakurejesha nyuma. Je, ndio ujalie maudhi ya watu ni sawa na adhabu za Allah? Bi ansaddatuhu almakarihu, katika hali ya kumzuilia yeye yale yanayochukiza, amma huwa bisadadihi wathanatuhu almihan, maudhi ya watu anayofanya kama adhabu za Allah azza wa jalla, maudhi ambayo anafanyiwa na watu, bi ansaddatuhu, maudhi ambayo yanamzuilia yeye, almakarihu, maudhi ya watu, amma huwa, kutokana na ile ambalo bisadadihi, makusudio yake jambo hilo la kutahiniwa, wathanatuhu almihan, athibitishe kwenye mitihani, amma maqsadihi, kutokana na makusudio yake, fahuwa alkadhibu fi da'wa aliman, huyo ni muongo katika imani yake. Allah anakupa mitihani kupitia mikono ya watu, ukaifanya mikono ya watu hii saddatka, imekuzuilia wewe, amma huwa bisadadihi, kutokana na jambo ambalo lengo lake wathanatuhu almihan, likuthibitishe katika mitihani. Kumbe ilikuwa ukisubiri wewe ukiwapotezea, ndiyo Allah akuthibitishe katika nini? Mitihani anayokupa. Hawakupi sapoti wanafamilia katika da'wa yako, bali wao ndio maadui, ashaddul adawa kwako wewe katika da'wa yako. Ndio unaacha da'wa ya akhi fillah, unaacha da'wa, unaacha njia ya elimu kwa sababu ya maneno ya familia, kwa sababu ya maneno ya jirani na jamaa na jamii. Dawa hii atakayebebwe kwa hali yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, ifikishwe mahala pake, kila mmoja aelewe, yambainikie yaliyo ya sahihi na yaliyo ya dhaifu, yaliyo ya haki na yaliyo ya batili, yaliyo ya uongofu na yaliyokuwa ya upotevu. Tutaacha mkono. Si Rasul alayhi salatu wassalam alitiwa nguvu na masahaba zake. Masahaba zake hawakutahiniwa, lakini je, walikata tamaa wakamwacha Rasul peke yake? Intabihu ya ikhwan, atakaye yafanya maudhi ya watu kwa sababu ya kuacha jambo la taa ya Allah, fahuwa alkadhibu fi da'wa al-iman, huyo ni muongo katika dai la imani, ni muongo huyo. Fa innahu laysa al-iman bitahalli wat-tamanni, hakika mambo yalivyo imani si kwa mujarrad wa kujisifia na kutamani, wa mujarradu ad-da'awi, na mujarrad wa madai, hatta tusaddiquhu al-a'malu au tukadhibuhu, imani mpaka isadikishe na matendo au yakadhibisha matendo yake, ndio imani. Imani ni yaliyo moyoni na yaliyo kwenye viungo vyako, matendo unayoyatenda. Fa anta muslim mu'min ala tariqi rasulillah. Ikiwa utavumilia mitihani ya waja, wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnata an-nasi ka'adhabillah. Ni sifa ya sio kuwa waumini. Miongoni mwa watu husema tumeuamini Allah, wanapoudhiwa na watu kwa maudhi mbalimbali katika njia ya Allah, wanayachukulia yale maudhi ya watu ndio kama adhabu, kama wanaridhia kuacha taa kama vile ambavyo anaridhia Muislamu sahihi kuacha jambo ambalo yeye litamfurahisha kwa ajili ya Allah. Sina muumini alivyo, anaacha jambo ambalo lina maslahi yake duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anaacha jambo ambalo lina maslahi akhera kwa sababu ya kuwaridhisha watu. Tuache dawa kwa sababu ya maneno ya watu. Umefukuzwa msikitini, usisomeshi dawa basi, unakuza maharagwe.
Elimu uliyopewa na Allah Azza wa Jalla ni masuhulia kwako wewe, hayo utakwenda kuulizwa na Allah. Hapa naisemea nafsi yangu na nakwambieni nyinyi ndugu zangu, utakavyopata katika matatizo. Allah anasema alba'sa wadh-dharra, alba'sa alfaqr, ufakiri, yaliyosibu waliopita nyuma, su'ul aish, maisha magumu. Kuna kitu ili uwe nacho lazima ukafanye kitu fulani ambacho kienda kinyume na taa ya Allah, utakwenda kwa sababu umedhikika. Nyamaza, tulia, muombe Allah saada. Wadharra, maradhi, kwa sababu ya da'wa hiyo pata maradhi, utaacha da'wa? Hapana. Maneno ya watu utaacha? Wafitiniwa kila siku utaacha? Usiache. Pambana mpaka kufariki kwako. Kila mmoja katika dini hii ana dhima ya kufanyia kitu Uislamu huu. Kila mmoja kati yetu ana dhima mbele ya Allah ya kufanya jambo kwa ajili ya Uislamu huu usogee mbele. Sote sisi hapa tulipo, kila mmoja ana dhima mbele ya Allah na ataulizwa kaufanyia nini Uislamu huu.